Hey! Umebadilika. Umekuwa kama shetani. Ina maana kwamba katika siku zote nilizofanya maajabu ndio leo yananikuta mauzauza. Na kwa taarifa yako siogopi kitu chochote. Uje tena hapa nikukate masikio hayo. Unakaa unasumbua watu wakati tupo kazini. Ni ujinga gani? Yaani siogopi kitu chochote, ukija nakupiga. Anataka kuleta. Hey! Mimi nilikuwa tu najaribu kufanya kama kwamba wewe ni binamu yangu au mjomba wangu, lakini usiniangalie sana. Kazi zetu kuna wakati zitakuja zitutokee kwenye mapua hizi. Ukawa unaibia ibia watu, alafu mwisho wa siku unaweza ukachomwa hata moto. Hey! Unanifuata mpaka chumbani. Hivi mimi nimekufanyia kosa gani lakini? Mbona tunapenda kufuatiliana kwenye maisha? Ngoja nikamwambie baki hapo hapo. Yaani unasikia bana kaka?
Nini?
Yaani kuna kitoto fulani hivi, hicho kitoto nishaona kama hakijatoka kwenye hii dunia.
Yaani mtoto amefanyaje?
Yaani kitoto hiki nimekikwapua sasa hicho kitoto.
Na hiki kibegi umekitoa wapi? Sasa yaani wewe tumeibia watu wazee, watu vibonge, watu vinini, hatujatishika. Mtoto ana miaka mingapi kwani?
Atakuwa na miaka labda miwili au moja.
Sasa
Twende ukapiga hata makofi.
yaani miaka miwili unasumbuliwa mdogo wangu, wewe tumeanza kukaba tuna miaka mingapi?
Sasa mimi kinachokinichanganya kana nitokea hata kama nimelala.
Unajua kuwa
Nikitembea tu kana nitokea, nikifanya hivi kana nitokea. Sasa najiuliza nifanye nini?
wewe twende, mimi nimuone yuko sehemu gani umesema?
Kona hivi kama unaelekea kimara mwisho.
Twende. Mimi sitaki kukusumbue sana. Mimi sitaki hayo mambo.
Angalau umpige hata makofi, yule mtoto anisumbua sana yule.
Twende sasa mimi nimuoneshe kazi.
Twende twende twende. Kitoto hicho inavyoonekana sio kimwanadamu cha kawaida. Mazingira
Wewe umenisumbua sana. Mimi unajua mimi narudi. Yaani unanizungusha sana, mtoto hatumuoni.
hapo mazingira usirudi kaka, usichoke. Haya mambo yana utaratibu wake haya.
Lakini wewe mtoto mdogo wa miaka 1.
Yanaweza yakaja akawa makubwa na madogo haya.
Wewe tatizo ushavuruga wewe.
Sasa usikishike, unaweza ukafa kimkoba.
Hiki kimkoba unasema sijui hela hapo hazitoki nini.
Maana
Tunazunguka mitaa mingapi hapa? Mitaa mingapi? Tunamtafuta mtoto mdogo vile.
yaani
Tumeibia wazee hatujakutwa na chochote. Sasa hivi mtoto mdogo anaanza kwa sasa mtoto yuko wapi? Mitaa si ndio hii?
ninachokitaka sasa. Unasikia? Tusiende hivi, twende kama hivi, lakini ninachokitaka hicho kitoto kama tutakiona, uhakikishe unakipiga makofi.
Mimi kama kawaida yangu nimekwambia hawezi kunisumbua mimi vizuri na hivi. Yaani lazima kwanza nipige twende.
Na uchambie hivi. Uchambie kisinisumbue. Mwambie mdogo wangu sitaki kunisumbua.
Kwani yaani alikusumbuaje? Kwamba yaani anakuja ndotoni mtoto mdogo.
Anakuja wakati mwingine anataka kunikaba hivi shingo, anataka kunikata shingo.
Sasa unamvuta na unamkunja.
Hakigonjeki. Yaani kuna siku nilitaka nikinani nikikunje nikikanyage, kikanizidi nguvu. Sema wewe kwa kuna ndevu. Wewe kwa kuna ndevu utakiweza.
Mimi kama hivi navinyosha.
Sasa sikiliza, tunapoenda uende kwa umakini wa hali ya juu.
Kwanza unakifinya.
Maana kinaweza kikakunani kikakufanya
Wewe nionyeshe dogo nikuoneshe. Mimi mdogo wangu sitaki kitu kimkute chochote kibaya.
uwe makini na kile kitoto, linaweza likaja likakuta jamu.
Yaani mtoto sasa tukifika nataka unifunge kitambaa alafu nimpige. Nilikuwa nimefunga macho.
Umpige kabisa, umpige,
Nataka kabisa au unifunge mikono kwanza nimpige.
umwambie wewe mtoto koma kumsumbua mdogo wangu, sawa?
Yaani mtoto mdogo nimpige sijafunga hata kamba, sitakuwa onevu. Yaani maonevu kabisa kijinsia hapo.
Nasikia kama harufu ya hicho kitoto, nishaanza kunusa harufu.
Wapi wewe wapi?
Twende tu, twende taratibu, lakini ujitahidi kukipiga.
Mimi nimekwambia na yani mshosho. Mimi tunafika unanifunga kamba alafu nampiga. Nikiwa hivi hivi nitakuwa kunyanyasa watoto.
Nasikia kama harufu yake kwa mbali.
Wewe ngoja.
Unasikia?
Na yule
Kuna kitu unasikia eh?
sio kile ni kile.
Kile pale.
Sasa mtoto mdogo amevaa vizuri vile alafu anakusumbua.
Kile kile unachokiona kile kile.
Kile unakipa pipi alafu unakibutua.
Sasa sikiliza, nacho kwa ukitaka mimi kisinisumbue.
Yaani yule mtoto mbona sio mchawi lakini.
Maana kile kitoto kinaweza kikawa kisikii.
Ukishike na masikio hivi unanyonga.
Ili wewe nasikika, yani naongeza sauti.
Unakifinya.
Maana unaweza kuta sauti ipo chini afu unaiongeza, una adjust.
Kikizidi tena. Na hivi vilivyopo kwenye begi kama utakikunguta vizuri tutavigawana, sawa?
Watu wanasema hivi. Ila yule mtoto mbona kabisa mlokole.
Kampige, sawa? Nenda kampige, kampige sasa.
Wewe ngoja nikuoneshe. Niambie nipige pigo gani?
Kampige.
Kwa sababu mimi si unajua mapigo yangu nilikuwa nakupiga hivyo kwa mtoto.
Ende kule. Ende kule. Kampige.
Sema nianze na nini? Nianze na kofi au nianze kwanza nikifinya kwanza nikiongeze sauti.
Wewe ongeza na zile pigo kama za Mandonga.
Kama mchawi, sije ikanitokea. Unajua mimi
Sema kile kitoto wanasema kinaweza kikakugeuza jinsia. Uende vizuri, usije kageuka mwanamke.
kwa nenda nimeziba.
Uende kwa umakini wa hali ya juu. Watu wanakijua.
Wewe sikia, wewe usinitishe. Yaani mimi mikwala yote, unajua mimi nimekuwahi kuona jua. Mikwala masuala ya jinsia na nini, mimi yule mtoto nampiga.
Nenda kakipige.
Ili begi sasa weka nalo. Nikishampiga nimuoneshe adabu. Hawezi kutesa yule mtoto yule.
Kanyaga leo nenda.
Mbona kama anataka kuna nini? Ngoja.
Kakipige. Uvue au uvue viatu kipige na viatu. Kiona kama kinakuzidi nguvu. Uvue viatu kitandike na viatu.
Mbona kama kinataka kuruka?
Kina ninyima amani kwenye maisha wakati mimi ni mtafutaji.
Au twende wote. Ila si kama ila mimi siwezi kukupa. Mimi ni kaka yako.
Kumkwapua mtu si kazi kama kazi zingine.
Sisi tumekuwa kwa watu wengi, wazee, wajane. Mtoto wa mwaka mmoja tunamkwapua anatusumbua.
Kampige vibaya.
Sasa ngoja huyu mtoto nikupigia ndala kwanza. Kimpiga ngumi utambomoa.
Alafu anasemaga hakuna uchawi kwenye viatu kwenye ndara. Kalipigia hilo hilo ndara.
Alafu kama ni uchawi, si nigeuze shati.
Usigeuze shati. Sema yebo yebo.
Nigeuze. Hii nampigia huko.
Ishike kwa hivi. Ukiona hivi ukimpiga haliumii, ishike kwa hivi. Ukiona hivi haumii, ivaa hivi, ivaa hivi, fanya hivi kama ulivyokuwa umeivaa.
Sawa.
Alafu unatandika, unatandika.
Yaani una mbinu nyingi. Sasa hii kwa kuwa ngoja niende tukapiga na nikanyosha. Aka.
Inyoshe hivyo hivyo.
Sawa, nikipiga kelele uje.
Nikipiga kelele ukipiga kelele nakuja kusaidia.
Wewe sio, yaani wewe sio upige kelele, mimi ndo nikipiga kelele uje wewe.
Hata mimi nikipiga kelele yawezekana kikakuzunguka kikaja huku kwangu.
Wewe ukipiga kelele itabidi ujiongeze huko. Wewe nakwambia. Haka. Haka, sasa haka ulikuwa unataka tugeuze ndala kabisa haka. Huyu ugeuzi. Mdogo. Kwa unajikuta mjanja ya mwanaume, watu wanachukua vibegi unatokea. Alafu sasa unajikuta mpole. Yaani mtu akikuona mbaya anajua kabisa wewe kabisa. Mbona alikufundisha uchawi? Kuna mafundisho hata ya dini, unaenda kusoma Qur'ani. Jamani. Unaanza kutusumbua sisi, unatusumbua sisi wanaume. Hivi unaniona mimi? Yaani unajifikiria. Unamsumbua mdogo wangu, unajikuta mjanja. Kwa kuwa sisi tuna ndevu tunaogopa, tunakuogopa. Sasa nataka nikuoneshe. Mimi nageuza ili nikupige vizuri. Nataka nipige hapa. Yule mtoto ni jini.
Hivi ndo wanakuwa
Yaani jini kabisa. Sasa kwa nini unakaba watoto wadogo? Ukiona watu wakubwa, watu wakubwa wanapita hizi njia, wanapita kule, wanapita mitaa tu wanatujua sisi. Unaniaibisha. Mtoto anarusha ngumi anapotea.
yaani hii itakuwa ndio inasikia dunia na mambo, kwa sababu mimi niliona kanaweka hela humo, lakini cha maajabu kila ninapofukunywa hela sizioni, kila ninapofukunywa sizioni.
Hapo hela. Jamani jamani huyu mtoto. Sasa tunafanyaje? Mtoto anavyopotea vile sisi tunafanyaje?
Sikiliza, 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 nisikilize hapa.
Yaani
Kinachotakiwa twende kwa Mwamposa, twende kwa Mwamposa, Twende hivi au twende hivi?
tukachukua ile mafuta. Twende. Yule mtoto lazima tumrudie.
Hebu twende hivi mara moja, kanaweza kakaja hapo.
Jamani.